Swing points hivi ndio viashiria, hichi ndio kiashiria cha kwanza cha kuweza kugundua kama tunaweza tukapata support na resistance. Tunaweza tukaangalia swing points ambazo ngoja kidogo nimkubalie huyu jamaa hapa.
Aya.
Yes. Hello Ima. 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 Hamisi.
Naam kaka.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri kaka.
Okay, na chat yangu unaiona hapo?
Ya, nimeiona.
Haya, sawa sawa.
Mm.
Sasa wewe hapo tunatakiwa tuanzie mwanzo kabisa, lakini kutokana kwamba sasa hivi hapa kuna watu tayari ambao nipo nao hapa tunaendelea, lakini hatupo mbali sana. Kwa hiyo ni vizuri ukasikiliza, lakini wewe nitakuja nitakurudia mwanzo, nitakuanzia mwanzo kabisa kwa sababu hapa hatupo.
Naam,
Sijui umenielewa?
nimekuelewa kaka.
Kwa hiyo wewe sikiliza tu, unaweza kawa kuna mambo mengine usiyaelewelewe, lakini nitakuanzisha mwanzo tena utakuja utaelewa vizuri.
Haina shida.
Haya. Haya, sawa. Sasa Pausta tupo sawa sawa eh?
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikatufanya sisi tuweze kuipata support na resistance ni hii swing point, kuangalia hizi swing point, point ambazo bei inakuwa rejection, inakuwa rejected, kwa sababu support na resistance ni kukataliwa kwa bei, bei kukataa kwenda sehemu fulani, bei inakataa kushuka chini au bei inakataa kupanda juu. Tufanye sasa mfano hapa. Kwa mfano, ndio mfano hapa. Ndio mfano kwanza wa ranging, soko ambalo lina range kama hivi. Maanake soko ambalo lina range kama namna hii linakataliwa chini kushuka chini na linakataliwa juu kupanda juu.
Sawa.
Sio kama unanielewa. Kwa maana kwamba hapa tunaweza tukachora mistari ya horizontal tukaona kwamba hapa bei imekuwa rejected multiple times.
Ndiyo.
Mara nyingi imekuwa rejected kupanda juu. Unaona? Na chini vile vile bei imekataliwa mara nyingi kushuka, kudrop chini. Sasa hizi sehemu ambapo bei inabadilisha uelekeo ndo tunaziita swing points.
Ndiyo.
Hizi sehemu ambazo bei inabadilisha uelekeo ndo tunaziita swing points. Na hizi sehemu ndo tunasema sifa ya kwanza ya kupata support na resistance ni kuzi identify hizi swing points.
Ndiyo.
Kwa sababu huwezi kupata support na resistance usipoziona hizi swing points. Kwa sababu hizi swing ndo zinaonyesha bei imekuwa reject, imekataliwa au imefanyaje. Unaona? Kwa hiyo hizi swing points ziwe zaidi ya mbili, sio lazima ziwe nyingi. Zikiwa tu zaidi ya mbili tayari zina qualify kuwa support au resistance. Inatakiwa sasa uziangalie zimetokea wapi, zinaikataa bei kwenda juu au zinaikataa bei kushuka chini. Kama zinaikataa bei kwenda juu kama hivi huku za upande wa juu, maanake hizi swing points kwa pamoja tutazi connect kwa kuchora huu mstari wa horizontal. Tunaziconnect, alafu tutazipa jina kwamba hapa ndo resistance level. Hii ndo level ya resistance. Bei imekuwa rejected multiple times. Bei imekataliwa mara nyingi, lakini sifa yake kimsingi zaidi ni kwamba mara zikitokea tu mbili tu hizo swing points mbili tu tayari ina qualify kuwa zoni ya resistance. Hizo zikitokea tu mbili zina qualify kuwa tayari hii tayari ni resistance, kwa sababu bei imeshakuwa rejected multiple, mara mbili imekuwa rejected katika eneo moja hili hapa.
Sawa.
Maanake hapo tukija sasa tunavyoitafsiri hii data kwa kutumia akili ya trading, maanake tunamaanisha hapo kwamba hiyo level ni level ambayo inawavutia sela watu wanaouza.
Mm.
Ni level ambayo hiyo bei iliyopo hapa, kwa sababu kumbuka kila sehemu ni bei, inasoma bei huku. Manake hapa ukiufuata huu mstari wa horizontal hadi mwishoni huku utaona bei ni shilingi ngapi? 151. Manake pair ya USD JPY ilikuwa ina trade kwa bei ya 151, imekataliwa kwa bei ya 151, dola 151 mara mbili imekataliwa kwa bei hiyo hiyo. Kila bei ikifika dola 151, seller wanaingia wengi, wanaishusha. Unaona, imekuja tena imedrop, alafu ilivyokuja tena ilivyopanda ikafika 151, seller wakaingia wengi wakaishusha. Manake hii bei ya shilingi 151 au dola 151 ni bei ambayo tunasema ni premium kwa seller kwa wakati huo, lakini kwa kipindi hichi ambacho inakuwa imetokea hii rejection, unapokuwa wewe unafanya analysis, unapokuwa unaziona, manake kwa wakati huo utasema kwamba hii bei inaonekana inawavutia watu wanaouza, manake kila ikifika hapa watu wanaouza wanaingia, wanakuwa wengi, wanaenda kuuza ili wafanye nini? Waishushe bei. Unanielewa? Na knowledge hiyo hiyo hali kadhalika hivyo hivyo tunaichukulia kwa bei inapokataliwa kushuka chini.
Ndio.
Bei inapokataliwa kudrop chini, maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ni kwamba zinatokea swing hali kadhalika, na sio lazima zitokee swing nyingi. No, hii ya kwanza tuseme tuiache, tuchukue hii ya pili. Swing ya kwanza na swing ya pili. Zikitokea swing mbili tu zina qualify kuwa zoni ambayo bei inakuwa imekataliwa. Lakini sasa hii zone ambayo bei imekataliwa kushuka chini, huku ndo tunapaita support. Always support huwa inakaa chini, resistance inakaa juu. Support inakataa bei isishuke chini, resistance ina resist bei isipande juu. Kwa hiyo chini hapa tunapata support level.
Sawa.
Pata hapo support level hapa. Umeona? Kwa hiyo zikitokea mbili hizi rejection ndo inakuwa imequalify, lakini zikitokea tatu, nne, manake hiyo ni advantage zaidi, manake hiyo zone inaonyesha ni ina nguvu. Kama hiyo support level ni support level ambayo ina nguvu. Zikiendelea kutokea nyingi, bei inakataliwa katika eneo hilo, hiyo ni level ambayo ina nguvu zaidi.
Sawa.
Umeona? Lakini zikitokea mbili tu usizi ignore, tayari inaonyesha kwamba watu ambao wananunua hapa. Sasa tunawazungumzia watu wanaonunua, buyer wapo interested au wanapendezewa na hii bei ya hapa. Bei ikifika 151.201, ikifika hapa ikidrop hadi hapa, buyer wanaingia wanabuy, na buyer wakiwa wakibuy kwa wingi ndio wanaoipandisha bei, seller wakisell kwa wingi ndio wanaoishusha bei. Kwa buyer kama wapo interested na hii bei, manake unapata hizi swing mbili, unatafsiri kwamba bei kila ikishuka kufika dola 151.201, buyer wanaingia wengi, wanaipandisha, inapanda kidogo. Alafu tena ikija ikidrop tena ikifika 151, buyer wanaingia tena wengi, wanaipandisha tena juu. Kwa nini isinge drop? Kwa nini isingeipita ili eneo hapa? Tuseme kwamba kwa nini isingekuja hadi huku? Au kwa nini isingeishia hapo? Unaona? Kwa nini inakuja inaishia level ile ile sawa sawa na ilipoishia hapo? Ndio maana hapo tunasema kwamba kiuchumi kuna maana yake hapo. Maana yake ni kwamba hiyo bei either buyer wapo interested kubuy katika hiyo point, au kwenye resistance seller wapo interested kwa hiyo bei kusell au kuuza kwa hiyo bei. Kumbuka kwamba kwenye soko tunafanya speculation, yani tunasema kwamba tuna speculate, tuna take advantage ya kupanda au kushuka kwa bei, ndio speculation zenyewe hizo. Bei inapopanda, kwa sababu tunaweza tukapata faida kwa namna yoyote ile, bei ikipanda au bei ikishuka. Unachotakiwa wewe ni kupredict sawa sawa, fanya zile prediction ziende sawa sawa.
Ndio.
Kama unaona hapa itashuka, una sell. Ikiwa inashuka unatengeneza faida. Kama unaona hapa bei inapanda, una buy. Ikiwa inapanda unatengeneza faida. Lakini kinyume chake ukibuy bei ikiwa haipandi inashuka, unatengeneza hasara. Na ukisell bei ikiwa haishuki chini inapanda juu, maana yake unatengeneza vile vile hasara. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kupredict sawa sawa.
Sawa.
Sasa ndio maana unaona hizi movement zinatokea ni kwa sababu trader ni speculator. Yaani mtu anaye trade ni mtu anaye speculate. Maana yake anatafuta advantage ya hivi kupanda na kushuka kwa bei ili apate faida, kwa sababu huku kupanda na kushuka kwa bei kwenye trading tunaita volatility. Hii volatility ndio tunaitaka ili tufanye nini? Ili tutengeneze faida. Unaona? Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunafanya analysis, tunalichambua soko, lazima tulichambue kwa kuangalia kwamba kwa kuzizingatia hizi volatility, huku kupanda na kushuka kwa bei. Lazima tuwe tunakuzingatia. Sasa na ili uzingatie kupanda na kushuka kwa bei, ni lazima ujue kwamba kuna kitu kinaitwa support na resistance. Unaona? Na lazima ujue namna jinsi ya Kukiidentify namna ni jinsi gani utagundua hapa ni support, hapa ni resistance.
Sawa.
Lakini kabla hatujaenda mbele zaidi na hii strategy, naomba hapa nije nikupe ni connect na time frame sasa hapa. Hii support na resistance siku zote make sure unapokuwa unazitafuta hizi zoni zako za support level na resistance level, unaona, unapokuwa unazitafuta hizi swing point ili upate zoni za support na resistance, make sure always unakuwa kwenye time frame yako ya kazi, time frame yako unayoitumia kwenye kazi.
Ndio.
Umeona, time frame yako unayoitumia kwenye kazi, kwa maana kwamba kama wewe ni let's say wewe kama ni day trader, maana yake time frame yako nadhani unaijua ni one day au 4 hour time frame.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni day, unataka kutrade kwa kutumia hiyo strategy ya day trader, maana yake make sure unazitafuta hizi support na resistance kwenye time frame yako ambayo inakuhusu, ambayo itakuwa ni daily time frame au 4 hour time frame, time frame ya siku au time frame ya masaa manne manne, ndio utaenda kwenye hiyo time frame na utaanza kuzitafuta hizi zone, kwa sababu ukienda kwenye time frame ya dakika 5, zone utakazozipata ni zoni ambazo zitakuwa ni tofauti na mpangilio wako wewe kama day trader.
Ndio.
Umeona, zile zoni za dakika 5 ni za mtu ambaye ni scalper, mtu ambaye ana scalp, mtu ambaye anaenda kutrade ndani ya dakika 3 4 anatoka kwenye market. Yeye ndo ataenda kwenye time frame ya dakika 5, ataanza kuzitafuta hizi level za kwenye time frame ya dakika 5. Lakini pia kuna mtu ambaye ni swing trader. Swing trader mtu ambaye ana trade leo, anaiacha trade inakaa hata wiki mpaka wiki mbili, huyo anaitwa swing trader. Huyo swing trader yeye ataenda kwenye time frame ya mwezi na ataenda kwenye time frame ya wiki. Ataenda kuzitafuta hizi support level pamoja na resistance level. Ni lazima uzitafute hizi level. Umeona? Kwa hiyo nadhani hapo kwenye time frame umenielewa kwa kuzichanganya hizi pamoja na time frame.
Sawa. Ndio.
Sawa. Sasa kitu kingine kinachofuata ni kwamba support na resistance zinapatikana kwenye kama hivi kwenye hapa ambao ni market structure tunayoifahamu kama ranging market.
Ndio, nimekuelewa.
Hii ni ranging market. Lakini pia vile vile hizi support na resistance tunazipata kwenye masoko, aina nyingine ya masoko, kwa sababu tunafahamu kwamba tumeshasoma kuna masoko ya aina tatu. Kuna soko ambalo lina range ambalo ndo hili, lakini kuna soko ambalo lina trend ambalo limegawanyika katika masoko mawili, uptrend na downtrend.
Ndio.
Sasa hapa kwenye ranging kuhusu support na resistance, wala hata uwaga iumizi kichwa wala uwaga hata isumbui. Twende kwenye chati tukaiangalie hii, alafu tuje tuzungumzie support na resistance kwenye uptrend na downtrend ambapo ndo kuna kizungumkuti. Ngoja twende kwenye chati hapa.
Haya.
Tuzichore support na resistance ili uzione kwa macho. Haya, soko kwanza, jukumu lako kama hivi umefungua soko kama hili, unatakiwa uidentify, uangalie kwamba okay, na tunatafuta kwa sababu hapa tunazungumzia ranging market, ngoja tutafute sasa ranging market ili tuzipate hizo zone. Kwa mfano hapa tuna ranging hii, soko kwa kipindi hichi limerange hapa
Sawa.
hapa, I mean ili eneo hapa, ili eneo hapa. Hii ni ranging hapa, na hii ranging hapa tunapata support level, tunapata support level down na tunapata resistance level huku juu
Sawa.
kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hili ni soko ambalo lina range. Ukiliona tu soko linalo range kama namna hii ambalo linatembea kwenye ranging, linatembea kwenye horizontal fulani ambapo linakuwa tushazungumzia hii aina ya hii market structure. Kwa hiyo ni rahisi tu, support level inakuwa chini huku ambapo bei inakuwa rejected multiple times kama unavyoweza kuona. Kila bei ikiwa ina drop kufika huku maeneo ya chini inakuwa rejected na inarudishwa tena juu. Unaona? Hapo ndo ukishapata rejection zaidi ya mbili tunaona hii tayari ni level ya support, na huku juu tuna rejection tena na kwenye zaidi ya mbili tayari hii ni level ambayo ni resistance. Unaona?
Sawa.
Haya. Kija tena hapa kuna range, ngoja tutafute range ambayo itakuwa kubwa ambayo itatupa. Hapo unaweza ukaona na kwenyewe hii ni ranging ambayo tunasema kwamba multiple rejection, yani zimark hizi multiple rejection. Kuna hii rejection hapo Tuna hii rejection hapa, tuna hii rejection juu huku, tuna hii rejection hapa. Haya, sasa hii hapa kesi nataka tuizungumzie vizuri ili uielewe, kwa sababu utakutana nayo sana. Sio lazima kwamba zote ziwe unadhani unaweza kuona hapa hii imezidi hapa, lakini bado nimeitem kama hii hapa. Hapa. Hapo waga kwenye trading tunapaita excess, ni eneo ambalo limezidi, ni excess, lakini kimsingi unaangalia we mfumo, kwa sababu kumbuka hii ni market structure, huu ni muundo wa soko. Kwa hiyo unachoangalia we ni muundo wa soko umekaaje. Ukiangalia majority ya candlestick zimekaa katika arrangement ambayo inakwambia kabisa hii ni range, ina range kwa kuheshimu hizi horizontal line, isipokuwa tu hapa imebreak hii sheria kutokana na kwamba excess, kama nilivyokuambia excess ni kawaida na utakutana nazo, na ukikutana nazo manake wewe angalia muundo wenyewe unasemaje, muundo wa soko umekaaje. Lakini hii excess inatakiwa iwe moja, zisiwe zaidi ya mbili. Ikiwa excess zaidi ya mbili, manake hiyo sio market structure, sio structure ambayo tunayoizungumzia hapa, ambayo ni hii hapa. Haya, hilo soko lina range, lina range. Tuende kwenye time frame hii, tutafute soko lingine ambalo tutapata ma ranging za kutosha. Hii hapa ni ranging, hapa ni ranging, hili eneo hapa. Kwa nadhani utakuwa umenifahamu vizuri namna jinsi unavyoweza kuingia kwenye chati zako na ukawa unaanza kutafuta maeneo ambayo yatakuwa yana range, soko ambalo linakuwa lina range. Hapa tunalo hili hapa. Kwa hiyo ukiangalia tu unakuwa unaona kwamba hapa hili soko lina range au soko lina trend. Unaona? Na ukishaona kama soko lina range, manake usijiulize, moja kwa moja support unaipata chini na resistance level unaipata juu. Simple kabisa. Yaani wala hata usiumize kichwa. Umeona? Nakumbuka kwamba market structure ndo msingi wenyewe wa trading. Trade yote ipo under market structure. Usipoelewa market structure huwezi kuelewa trading. Ndio maana hapa kwenye market structure najitahidi kupoteza muda mwingi na kutumia energy kubwa ili uelewe hapo. Usipoelewa hapa, yani kwa sababu strategy zote ambazo watu wote wanao trade wanaozitumia, kuna strategy nyingi sana. Lakini strategy zote zina msingi wake ni kwenye market structure. Msingi wake ni kwenye market structure. Kwa sababu market structure zile ni lazima zitatokea tu ukiangalia kwenye soko muda wote. Kama hapo unazoona soko lina range, lina trend, lina range, lina trend muda wote. Hakuna market za yani tofauti na ku range au ku trend, hakuna. Kwa hiyo soko muda wote kama litakuwa kama hapo unaona lilivyokuwa lilivyo trend, limetrend hapa kwa kiasi kikubwa sana. Hapo limetrend hadi kufika hapa. Lakini hii hapo lilivyo trend, hii uptrend ilivyofika hapa limerange kidogo. Limerange, afu hilo limekuja tena limetrend kidogo, limekuja limerange. Kwa hiyo ukiangalia masoko utaona muda wote kama soko halitrend lina range, kama halirange lipo kwenye choppy, kama halipo kwenye choppy lipo kwenye downtrend, kama halipo kwenye downtrend lipo kwenye uptrend, kama halipo kwenye uptrend lipo kwenye ranging. Kwa hiyo linazunguka kwenye hizo market structure. Ndio maana ni unatakiwa yani utulize akili kwenye market structure, na ni kitu rahisi sana, isipokuwa watu waga yani wanadharau tu kwa sababu wanaona sijui ni kitu rahisi, wanakidharau au wanachukulia poa, lakini huu ndio msingi. Usipoelewa vizuri hapa, maana yake huko mbele kwenye strategy utapata shida sana kuimeza strategy yoyote ile, hata akufundishe mtu yoyote yule. Ukiwa hujauelewa huu mfumo huwezi kuelewa strategy yoyote ile, kwa sababu strategy zote kwanza zinaangalia huu mfumo. Ndio maana kuna hata marobot wenyewe, kuna sometimes watu wenyewe wanaokupa robot wanakwambia mtrade soko likiwa lina range, usitrade soko likiwa lina trend. Au kuna robot mwingine anafanya vizuri soko likiwa lina trend. Unaona? Kwa hiyo hizi market structure ni vitu crucial na ni vitu vya msingi na ni vitu ambavyo lazima mtu akikuamsha hata saa 8 za usiku akikwambia bana angalia hii chart hii ni soko gani, lazima umwambie bana hii hapa ni hii ni uptrend, hii ni downtrend. Na ni rahisi tu, unaona kwa macho tu, wala hata haihitaji sijui kupima au nini, no. Unaona kwa macho tu soko linaelekea juu ni uptrend, Umeona, isipokuwa vile vitu kama break of structure ni vitu sasa vya kiteknikali ambavyo tunavitumia kwa sababu hapa tunafanya technical analysis. Hizi ni mbinu za kiteknikali za kulichambua soko na kujua kwamba soko linaweza likaelekea uelekeo gani. Unaona, lakini kimsingi ni kwamba unatakiwa ukiangalia tu kwa macho ujue kwamba hii ni uptrend kama tunavyoangalia hivi. Ukija ukiangalia tena soko lingine ujue kwamba hii inaonekana ni downtrend, ime downtrend, imedondoka kama unavyoona hapa. Hapa nikiangalia naona kabisa hii ni downtrend. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa yani uwe na huo msingi, yani huo ndo msingi wenyewe wa kwanza kabisa. Hili hapa hili. Hii ni downtrend. Natembea kwa kuvunja structure kuelekea chini. Unaona? Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa jinsi ya kuzitafuta hizi structure kwenye market, na hasa hasa hii structure ambayo ni structure inayo range ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa. Kama hapo unaweza kaona soko lime range around ya maeneo namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio hivyo. Kwa hiyo turudi sasa kwenye mpango wetu wa support na resistance pale. Twende tukaseme kwamba support na resistance kwenye swala la ranging market waga sio shida, haisumbui na tumeshaimaliza. Kwa sababu kwenye ranging market soko linatembea kwenye horizontal na linaheshimu horizontal. Kwa hiyo chini utaona kwamba kuna support level, bei inakataliwa isishuke chini zaidi, na juu utaona kwamba kuna resistance level, bei inakataliwa isiendelee kupanda juu zaidi. Sasa kazi ya support na resistance ipo hapa tunapoenda kupazungumzia sasa hivi. Support and resistance. Support na resistance kwenye masoko ambayo yana trend ndo huwa pasua kichwa. Kwenye soko ambalo lina trend, tunasema kwamba soko ambalo lina trend, let's say tuseme soko ambalo lina trend uptrend kama hili. Hilo hapo soko lina trend kuelekea juu, na linavyo trend kuelekea juu tuseme hii ni uptrend. Linavyo trend hili soko kuelekea juu lina lazima, sio kwamba linatengeneza support na resistance, zipo kama kawaida, zipo japokuwa soko linapanda juu, lakini tunapata support na tunapata resistance. Kuna wakati bei inakataliwa kupanda juu na kuna wakati bei inakataliwa kushuka chini. Lakini pia tunaelewa kwamba soko linavyokuwa linapanda uptrend halipandi kwa mstari ulionyooka, halipandi tu hivi pap moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu kwamba soko kwenye soko la kitu chochote kile, iwe ni forex, hizi ni currency, iwe index, iwe commodity, iwe gold, iwe chochote kile, kuna watu wawili ambao wanafanya kazi, na hao watu ni mtu anayeuza na mtu anayenunua. Buyer na seller muda wote wapo active kwenye soko lolote lile. Kwa hiyo ukiona bei inapanda kama hivi uptrend, maana yake ni kwamba buyer wamewazidi seller, lakini sio kwamba eti seller